Rahisi. Unajaribiwa na kusamehe. Wewe unashindwa na kusamehe mtu ambaye amechukua shilingi yako 5,000. Joseph ni watu ambao walikuwa wanasema tumuue. Hawakuwa na huruma. Hawakuwa na huruma. Wewe unaweza kusamehe watu walikuwa wamekuja kwako kukuua na umewajua. Walikuwekea chakula sumu. Unaweza kuwasamehe. Praise the name of the living God. But the word of God was being tested. Already Mungu alikuwa amedhihirisha ya kwamba Joseph utakuwa mkubwa, lakini neno langu lazima lijaribiwe, kwa sababu nafasi ninayokupatia sio nafasi ambayo inataka mtu. Unajua, nafasi ya kuwa mfalme ama nafasi ya kuwa mtu mkubwa haitaki mtu ambaye ni wa hasira, mtu ambaye hawezi kusamehe. If you carry grudges and bitterness, you are going to destroy many people. Praise the name of the living God. There is an anointing ambayo Mungu hawezi kukuaminia, because akikuaminia na wewe ni mtu haujui kusamehe. Nashangaa sana nikiona wachungaji anakosewa na kamtu kamoja, anakuambia guturo kurumaga kinyogashoka, utakuwa unaenda na magoti mpaka siku ile utarudi hapa. Unakaa kama Mungu mdogo, na wewe kuna kiwango hautawahi kuinuka. Praise the name of the living God. Hivyo haujui kuachilia watu, hivyo ya kwamba ati mtu akifanya kitu kidogo unakaa kama Mungu mdogo, unafunga maisha yake, unatesa hatima yake. Na je, kama ungekuwa na nguvu zaidi ungemaliza watu wengi. Sasa lazima neno la Mungu lingejaribiwa katika maisha ya Joseph. Can you forgive people who wanted to destroy, to kill you? Unaweza kuwasamehe? Praise the name of the living God. Lakini kwa sababu ya yale Mungu Joseph alikuwa amepitia, unaenda kwa gereza, na Joseph akiwa kwa jela bado anafunga na kuomba. Gift yake ilikuwa bado na uhai. Anatabiria watu, anafikiria watamkumbuka. Wanaenda hawamkumbuki. Wewe watu wale wote walikusahau, umewabeba kuwabeba. Nĩariganĩirwo nĩ ithuĩ, alisahau na sisi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unabeba uchungu na haujui ya kwamba wewe uko na hatima kubwa kuliko hao wameenda mbele yako. The reason wewe umechelewa kuona baraka zako ni kwa sababu baraka zako ni nyingi na ni kubwa, lakini unaweza kuzizuilia kwa sababu neno la Mungu linajaribiwa katika maisha.